Naitwa Joshua Ng'ondia, ni meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea nyanda za juu kusini. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imeendesha operesheni za kushitukiza katika maeneo mbalimbali ya mpaka wa nchi yetu ili kudhibiti tatizo la utoroshwaji wa mbolea. Kwa kupitia operesheni hizo, wafanyabiashara wapatao 8 wamekamatwa na kufikishwa mahakamani ambako kesi zao zipo katika hatua mbalimbali katika mahakama za mkoa wa Songwe. Mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 8, mamlaka ya udhibiti wa mbolea ilifanikiwa kukamata mifuko 128 ya mbolea ya urea kampuni ya Premium Agrochem ya mfanyabiashara ambaye anaitwa Furaha Rutengano Mwakalengela maarufu kama Tupini, ikiwa inapakiwa kwenye HIACE yenye nambari ya usajili T 706 BMK ikiwa tayari kutorosha kupeleka nchini Malawi na Zambia. Sasa hapa mtaona kama waandishi wa habari tunaamini HIACE ni kwa ajili ya kubeba abiria, lakini imejitokeza swala sasa baada ya kusafirisha abiria zenyewe zinaanza kutumika kubeba mbolea. Lakini vile vile mnamo tarehe 12 mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya nyanda za juu kusini kwa kushirikiana na jeshi la polisi ilifanikiwa kukamata HIACE nyingine yenye namba za usajili T 168 CRS ikiwa na mifuko 44 na bajaji zenye usajili MC 681 EHR na nyingine MC 532 DRN zikiwa na mifuko 10. Vyombo hivyo vya usafiri vimekamatwa na vipo katika mikono ya jeshi la polisi. Kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tunatambua tunatekeleza utekelezaji wa mpango wa ruzuku ili kuweza kuwanufaisha wakulima, na kwa mkoa wa Songwe tumekuwa na lengo la kusajili kaya 185,838, lakini mpaka kufikia hii Agosti tumeweza kusajili jumla ya kaya za wakulima 161,393. Lakini tunasema kuna zoezi la kuhakiki takwimu za wakulima wala wanaenda kinyume na utaratibu, tumesema namba tunazifungia. Kwa mkoa wa Songwe mpaka sasa tumeweza kufungiwa namba 288. Hizo zimefungiwa kwa maana aidha zinakuwa zimejirudia na wale ambao wanakiuka utaratibu wa manunuzi wa mbolea. Kwa sababu wakati wa kusajili inaweza kujitokeza mkulima mwingine mjanja amesajili eneo lile lile kwa namba mbili. Sasa ukija kufuatilia wakati wa kuhakiki mashamba yao unakuja kuona yeye anaonyesha shamba lile lile kwa namba zile zile. Kwa hiyo ile namba moja inasitishwa, inabaki namba moja. Hali kadhalika namba za wakulima zilizotumika katika ununuzi wa mifuko ya mbolea hizo zimefungiwa na wakulima hao wanafuatiliwa kwa hatua zaidi pamoja na kufikishwa mahakamani, kwa sababu tumesajili wakulima waweze kunufaika na mbolea za ruzuku, lakini wamekuwa sio waungwana kwa upande wa serikali. Lakini sasa kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea inakemea kwa nguvu zote vitendo vya hujuma kwa taifa na imejipanga kuhakikisha kwamba yeyote atakayejiingiza katika hujuma za utoroshaji wa mbolea atachukuliwa hatua za kali za kisheria ili liwe fundisho kwa watu wengine. Kwa mfano ambao tumekwisha kuwapata hao, sheria itafuata mkondo wake na kuwashughulikia vilivyo. Hivyo mamlaka ya udhibiti wa mbolea itaendelea kufanya kazi na wafanyabiashara waadilifu pekee na inawataka wafanyabiashara wa mbolea wote nchini kujiepusha na vitendo vya udanganyifu na haitasita au kusitisha mara moja leseni za kufanya biashara kwa mfanyabiashara yeyote atakayejihusisha na vitendo vya ukiukaji au vitendo hivyo vya kujihusisha na utoroshaji wa mbolea kwenda nje ya nchi. Aidha, mamlaka ya udhibiti wa mbolea itaendelea kushirikiana na wafanyabiashara waaminifu na wananchi wote kwa ujumla kuhakikisha kuwa vitendo hivyo vinaibuliwa na kushughulikiwa. Hata hivyo, mamlaka itaendelea kutimiza wajibu wake kwa kuwaelimisha wafanyabiashara na wakulima ili kuhakikisha mbolea za ruzuku zilizotolewa na serikali zinamnufaisha mkulima wa Tanzania na si vinginevyo. Kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea tumeendelea kutoa elimu kwa wakulima, moja, kuweza kujisajili na kuweza kuhuisha zile namba zao za kununulia mbolea. Lakini zile namba tumesisitiza zitumike kwa ajili ya kununua mbolea ziweze kwenda shambani, lakini si kwa kufanya hujuma kama nilivyokwisha kusema hapo awali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao.
Na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.